Kipindi hiki cha Aprili hadi Juni 2024 tumeendelea kufanya kazi kupitia katika madawati yetu yote. Dawati la udhibiti na uzuiaji rushwa lilifanya kazi zifuatazo. Tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 25, jumla ya miradi 25 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.2. Katika ufuatiliaji huo, miradi 10 ya sekta ya elimu yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3, miradi 5 ya sekta ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 5.08, miradi 4 ya sekta ya miundombinu barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5, miradi 5 ya sekta ya afya yenye thamani ya shilingi bilioni 2.06 na mradi mmoja wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wenye thamani ya shilingi milioni 180. Katika miradi 25 tuliyofuatilia, miradi 5 ilibainika kuwa na mapungufu makubwa, ambapo ushauri umetolewa kurekebisha mapungufu hayo. Miradi mingine ushauri unatekelezwa, umetekelezwa, mingine ushauri unaendelea kutekelezwa. Aidha, tumebaini miradi miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 ambayo matumizi yake ya fedha katika utekelezaji wa miradi hiyo yana mapungufu yanayolazimu kuanzisha uchunguzi. Tumewapatia kiambatisho, mtaona katika kiambatisho chetu katika hiyo miradi miwili ambayo ilikutwa ina hali mbaya, na hivyo tukalazimika sasa kuanza sio tu marekebisho bali kuanza uchunguzi kabisa wa kuokoa fedha ambazo zinaelekea kupotea. Katika kipengele cha uchambuzi wa mifumo ili kudhibiti mianya ya rushwa, tulifanya kazi 10 za udhibiti katika kipindi hicho cha miezi mitatu. Udhibiti wa vitendo vya rushwa ambazo ni ufuatiliaji wa maazimio yatokanazo na washa 5 ambazo hapo mwanzo zilikuwa zimefanyika, na kazi 5 za uchambuzi mfumo katika kutoa huduma ya serikali za mitaa, sekta ya uvuvi na afya. Kiambatisho tumewapatia, mtaona jinsi ambavyo tulipita huko. Kwa upande wa elimu kwa umma tulitekeleza kazi 6 ambazo ni mikutano ya hadhara 31, semina 21, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuo, jumla ya klabu 21, vipindi vya redio 8, utoaji habari kazi 3 na makala 5 kama ambavyo tumeonyesha kwenye kiambatisho tulichowapatia. Katika dawati jingine la kwetu ambalo tumefanyia kazi ni utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kipindi hicho cha Aprili hadi Machi 2024 tulizifikia kata 15 ambapo jumla ya kero 32 ziliibuliwa na kero 17 zimepatiwa majibu na kero 15 zilizosalia ziliwasilishwa idara husika ili zifanyie ufuatiliaji na kupata ufumbuzi. Mara baada ya kupatikana kwa ufumbuzi wa kero hizo, TAKUKURU kwa kushirikiana na idara husika tutarejea kwa wananchi wa maeneo yaliyotoa hizo kero ili kuwapatia mrejesho na majibu ya hizo kero zao, nini ambacho kinafanyika na nini ambacho kinatarajiwa kufanyika.